Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Sasa kuwashirikisha hawa watibabu wa tiba asilia, tukaita kwa karibu, tukafanya uchunguzi wa dawa zao, tukaangalia virutubisho ndani yake na viasilia vyake. Maanake tunamsaidia mgonjwa wetu huyu aweze kupata dawa ambayo itakuwa iko na athari ndogo kisumu, lakini iwe na faida kubwa kwa ugonjwa alionao. Na hilo ndio lengo la mashirikiano haya ambayo tunazidi kuimarisha siku hadi siku. Watambue kwamba tuna mashirikiano ya karibu sana na kwa nia njema ya kumsaidia mwananchi wa nchi yetu. Kwa hivyo ikitokea amepokea mgonjwa, amepewa rufaa kutoka kwenye mtabibu wa tiba asilia, mtabibu wa hospitali au kituo cha afya cha serikali analazimikiwa, si hiari, ni lazima ni ampokee na atambue kwamba hatua aliyofanywa yule mtabibu wa tiba asilia kwa mrufaa pale ni hatua kubwa, ni hatua mzuri na inatakiwa ipigwe mfano wake kabisa. Ni kusudia kusema kwamba huyu mgonjwa ambaye amepewa rufaa kutoka kwenye kituo cha afya cha tiba asilia, akija kwenye hospitali zetu au vituo vya afya ya serikali, atakiwa apokewe na ahudumiwe, ikiwa ni uchunguzi afanyiwe, na ikiwezekana sana itapendeza zaidi kwamba kutakuwa na mrejesho kutoka kwenye kituo au hospitali aliyofanyiwa uchunguzi mgonjwa alipokewa kurudi kule kwa yule mtabibu wa kiasilia, ili naye aone kwamba kile yule mgonjwa nilipeleka uchunguzi umefanyika na amebainika kuna shida 1 2 3, aendelee na dawa zake namna gani. Haya ndio mashirikiano ambayo tunataka tuwafikie.
Kuna mwendelezo kwa sababu wanajua kuwapima, wanawapima kila nini, lakini sasa mwisho wake hawajui ule ndani ya yale maradhi. Ndio safari hii tumeintroduce HbA1c ili waweze kujua kuwapima kiundani kabisa, kwa sababu mtu ana maradhi, ana nini ana nini, lakini hajulikani vizuri au haonekani vilivyo.
Wito wetu kwa watengenezaji au wajasiriamali wote kuzileta hizi dawa wakala wa maabara mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya uchunguzi, kwani ni muhimu ili kujua usalama zaidi wa chakula. Lakini pia kwa sasa hawa wajasiriamali ambao wanapitia Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala wamepewa punguzo maalum la bei ambalo wataweza kufanya dawa sampuli zao za dawa asili kwa bei nafuu kulinganisha na hapo awali.
Tulichojifunza tumekielewa, na wakati tumekielewa tunakusudia utendaji uwe mzuri katika haya mambo. Tumeelewa kwamba wagonjwa wanapopata matatizo tuwapeleke hospitali, na kule tutafanya busara ya kwamba tutashirikiana na madaktari, na madaktari kama alipokea vizuri ile swala, basi tutaendea vizuri na programu yetu bila matatizo, bila wasiwasi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii.